السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله جل وعلا توجب الخلود في دار النعيم، ومعصيته سبحانه توجب العذاب الأليم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika kufaulu katika ulimwengu huu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupo ndani ya uchamungu. Kisha fahamuni ndugu zangu Waislamu, anna min i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, annahum ya'taqidun anna Allah subhanahu wa ta'ala lahu sifatun. Ahli sunnati wal jamaa wanaitakidi kwamba Allah jalla wa ala anazo sifa subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo wanaitakidi kwamba Allah jalla wa ala lahu al-asma al-husna, kutoka katika majina yake zikapatikana sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa za Allah jalla wa ala masdari yake ni maneno yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana ahlu sunnati wal jamaa wanamsifia Allah jalla wa ala kama alivyoisifia nafsi yake subhanahu wa ta'ala, na kama alivyosifiwa na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Aqidatul Wasitiyya, qala rahimahullah, wa min al-iman billah, na miongoni mwa kumwamini Allah, al-imanu bima wasafa bihi nafsah fi kitabihi, ni kuamini yale aliyoisifia nafsi yake katika kitabu chake Allah jalla wa ala, wa bima wasafahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na kwa yale aliyomsifia nayo mtume wake sallallahu alayhi wasallam, min ghairi tahrifin wala ta'til, pasi na kupondosha wala kupinga, wa min ghairi takyifin, na pasi na kuleta namna, wala tamthil, wala kufananisha sifa za Allah jalla wa ala na sifa za viumbe. Bal ahli sunnah wal jamaa yu'minun bi anna Allah jalla wa ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wanaitakidi ahli sunnah kwamba Allah laysa kamithlihi shay'un, hakuna chochote kilicho mfano wake, wa huwa as-sami'ul basir, na yeye Allah Ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanapokwenda kwa utaratibu huu ahli sunnah wal jamaa hawapingi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hawapingi yale aliyoisifia nafsi yake Allah jalla wa ala na yale aliyosifiwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wala yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, na wala hawapondoshi maneno kuyatoa katika muweko wake. Wakasikia maneno ya Allah amejisifia na sifa fulani, wao wakapondosha kama makusudio sio haya au hakusudii hivi Allah jalla wa ala. Ahlus sunna wao hawana utaratibu huo. Amruhum fi dhalik kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al-Hadi wala ata'awwalu. Jambo lao katika hilo ahli sunna yaqulun kama qala Sheikh al-Islam rahimahullah, wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu, na nasema amesema Allah hali yakuwa umetukuka utukufu wake, wal Mustafa al-Hadi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ataawalu, wala sifanyi taarifu, sipondoshi maneno ya Allah jalla wa ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, inna min jumlati hadhihi sifat sifatu almahabba. Katika jumla ya sifa hizi ambazo anasifika nazo Allah jalla wa ala ni sifa ya kupenda. Allah subhanahu wa ta'ala yuhib. Kwa hiyo almahabba ni sifa anayosifika nayo Allah jalla wa ala, allati taliqu bijalalihi jalla wa ala, inayoendana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yasalu ahlu sunnah an kayfiyati hadhihi sifa, ahlu sunna hawaulizii kuhusiana namna kaifa yuhibbu, hadhi bid'ah. Haitakikani uulize kaifa yuhibbu subhana, as-su'alu anha bid'ah, kuuliza kuhusiana na hilo ni bid'ah. Haitakikani kuuliza sifa zote za Allah jalla wa ala anil kayfiyya, kuhusiana na kaifia. Sifa hii ya mahabba imethibiti katika Qur'an, imethibiti katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yaqulu Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao wameamini, man yartadda minkum an dini, yoyote atakayeritadi miongoni mwenu kuacha dini yake, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, atawaleta Allah jalla wa ala watu ambao anawapenda yeye Allah, wa yuhibbunahu, na wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu Allah jalla wa ala, na anasema Allah jalla wa ala, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Allah anawapenda wenye kutubia, wenye kurejea kwake kwa wingi kwake Allah jalla wa ala, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wale wenye kujitoharisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu jalla wa ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah anawapenda wenye kutenda wema. Wa yaqulu jalla wa ala, wallahu yuhibbu as-sabirin, na Allah anawapenda wale wenye kusubiri. Kadhalika sifa hii ya mahabba thabitatu bisunnah, imethibiti kwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yaqulu alayhi salatu wassalam fima yarwihi an rabbih jalla wa ala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo anayapokea kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, qal wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah, hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna mpaka nimpende yeye, hata uhibba, mpaka nimpende. Dalil wadhihun ala sifati almahabba, dalili ya wazi kabisa juu ya sifa ya mahabba kwamba Allah jalla wa ala yuhib. Kadhalika laqad rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, wamepokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba Allahu 'abdan, Atakapompenda Allah mja, nada Jibril, anamlingania Jibril, anamuita Jibril alayhi salatu wassalam, anamwambia inna Allah yuhibbu fulanan faahibbahu. Jibril, Allah anampenda mtu fulani, Allah anampenda fulani, basi na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, basi anampenda yeye Jibril. Wayunadi Jibril fi ahli as-samaa, kisha analingania, anaita Jibril kwa wale waliokuwa mbinguni, malaika, anasema inna Allah yuhibbu fulanan faahibbuhu, hakika Allah anampenda mtu fulani, basi na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu as-samaa, basi wanampenda yeye wale viumbe wa mbinguni, malaika. Thumma yudha'u lahu alqabul fi ahli al-ard, kisha athari ya mapenzi haya yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba anawekewa mtu huyu kabul kwa watu wa ardhini, kwa maana yuhibbunahu, watu wa ardhini wanampenda pia. Kwa hadithi hii, kama annahu yadullu ala sifati almahabba, kama ambavyo inaonyesha juu ya sifa ya mahabba ya kwamba Allah jalla wa ala yuhib, kadhalika yadullu ala athari hadhihi almahabba fi ahli al-ard, inajulisha hadithi hii juu ya athari ya mapenzi haya Allah jalla wa ala kwa watu ardhini. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala yadh'u liman yuhibbu alqabul fi al-ard, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweka kwa yule anayempenda qabul katika ardhi. Wama ahsana hadha al-amr, uzuri ulioje wa jambo hili, an yuhibbaka Allah subhanahu wa ta'ala, kukupenda wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu wanahangaika kupoteza mali nyingi katika ulimwengu huu kwa ajili ya kupata mapenzi ya watu, hapendwe na watawala, hapendwe na baadhi ya watu wa mji wake wamsikilize. Wa in asa Allah jalla wa ala, hata akimuasi Allah yeye hajali, anachokitaka ni kupata mapenzi ya watu. Aina anta min mahabbati Allah jalla wa ala, uko wapi wewe na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda, anta ala khairin, katika khairi kubwa. Takunu hinaidhin waliyan min awliyaihi, unakuwa wakati huo ni kipenzi katika vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Vipenzi wa Allah hakutokuwa na hofu juu yao kwamba anaondoka katika ulimwengu huu anaogopa na kwenda wapi, itakuwaje, vipi hali yangu. Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika kwamba nimeacha nini ulimwenguni, nimeacha watoto, nimeacha majumba, nimeacha mali. Hilo ni kwa watu wengine, hilo si kwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha arafta ayuha almuslim anna Allah jalla wa ala yattasif bihadhihi as-sifa, fa'lam anna naila mahabbati Allah jalla wa ala la yakunu illa biasbab. Ukifahamu kwamba Allah jalla wa ala anasifika na sifa hii na anawapenda waja wake, fahamu ya kwamba kuyapata mapenzi ya Allah kuna asbab. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hupenda, anapenda Allah jalla wa ala, lakini kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala sio kwa mujarradi wa kudai, sio kwa utakasifu wa kudai tu kwamba Allah mimi ananipenda. La, kuna asbab. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Anasema Allah jalla wa ala kumwambia mtume wake awaambie watu, qul In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allah, nifuateni mimi atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Alulama, wanawachuoni, wameiita aya hii ni ayatul mihna, ni aya ya mtihani. Watu wamepewa mtihani kupitia aya hii. Yakulu Abu Suleiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala, lamma da'at alqulub mahabbata Allah, pindi zilipodai nyoyo kumpenda Allah, kwamba wanampenda Allah, anzala Allahu laha mihnatun, akateremsha Allah kwa nyoyo hizo mtihani, akawapa watu ikhtibar. Faqal qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ikiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, idda'a qaumun mahabbata Allah, walidai watu kumpenda Allah, faanzala Allahu ayatal mihna, akateremsha Allah aya hii ya mtihani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi. Kwa inaonyesha aya hii ya kwamba katika sababu kubwa, sababu ni nyingi, lakini kubwa ya sababu ya kwanza katika sababu za kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kulazimiana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na itiba'u rasul sallallahu alayhi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ndio muktadha wa shahada anna Muhammadar rasulullah. Wewe si washuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, basi muktadha shahada yako kwamba unashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah ni ittiba'uhu alayhi salatu wassalam, ni kumfuata kwako mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sasa kumfuata mtume alayhi salatu wassalam kuna kusanya ta'atuhu fima amar, kumtii katika yale aliyoamrisha alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allah jalla wa ala, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Na yale aliyokupeni mtume sallallahu alayhi wasallam yachukueni, wama nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni fantahu, komeni, komeni kwayo, msiyafuate, msifuate yale aliyokukatazeni mtume sallallahu alayhi wasallam. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, mcheni Allah, hakika Allah jalla wa ala ni mkali wa kuadhibu. Kadhalika anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nitakapokuamrisheni jambo liendeni vile mnavyoweza. Kadhalika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam kunakusanya tasdiquhu fima akhbar, kumsadikisha mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyotolea habari. Kuna baadhi ya watu hupinga baadhi ya mambo ya ghaib ambayo ameyasema mtume sallallahu alaihi wasallam, kupinga kwa wazi wazi kabisa. Kisema mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sirat siku ya kiyama, wao wanapinga. Kuna mizan, wao wanapinga. Baada wewe hujamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tahadhari kukaa mbali na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakikana tumsadikishe mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotolea habari katika zile habari zilizokuwa zimethibiti katika habari za mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume alayhi salatu wassalam, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio, in huwa illa wahyun yuha, haukuwa isipokuwa ni wahi ambao anafunuliwa mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika ittiba'u rasul sallallahu alayhi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kusanya ijtinab ma anhu naha wa zadar, kujiepusha na yale ambayo ameyakataza na ameyakemea mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Allah jalla wa ala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri, Watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, kuwapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au kuwapata wao adhabu yenye kuumiza. Yakulu al-allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, anasema mwanawachuoni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kauli yake Allah jalla wa ala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake, ay an amri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa maana amri ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, huwa sabiluhu, nayo ni njia yake, wa minhajuhu, na mwongozo wake mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tariqatuhu, na njia yake, wa sunnatuhu, na sunna yake sallallahu alayhi wasallam, wa shari'atuhu, na sheria yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatuzanu al-aqwal wal a'mal biaqwalihi wa a'malihi, basi zitapimwa kauli na matendo yatapimwa kwa kauli zake na matendo yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatuzanu al-aqwal wal a'mal biaqwalihi wa a'malihi, itapimwa kauli na matendo kwa kauli zake kadhalika na matendo yake sallallahu alaihi wasallam. Fama wafaqa dhalika qubil, ile ambayo litaafikiana na hayo litakubaliwa. Wama khalafahu fahuwa mardudun ala qailihi wa fa'ilihi, na lile ambalo limekhalifu hayo fahuwa mardudun, yenye kurudishwa ala qailihi, kwa msemaji wake, wa fa'ilihi, na mtenda wake. Kainan man kan, vyovyote awavyo, hata awe na elimu kuwashinda watu wote wa ulimwengu, ana fununi mbalimbali, ni mfasaha kweli kweli, maadam khalafa qawluhu qawla ar-rasul wa fi'luhu fi'la ar-rasul fa qawluhu wa fi'luhu mardud, kauli yake na kitendo chake ni vyenye kurejeshwa. Hiyo kauli yake aliyoisema, hata aipambe kwa namna gani, awe na wafuasi wengi kiasi gani, mardudun alayhi, itarudishwa kwake yeye. Wala yaktarra bihi an-nas, na wala watu wasighurike naye. Lianna al-mizan aqwalu ar-rasul wa af'aluhu alayhi salatu wassalam, kwa sababu kipimo ni maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam na vitendo vyake alayhi salatu wassalam. Kama thabata fi sahihain, kama ilivyothibiti katika sahihi mbili, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, annahu qala man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali yoyote laysa alayhi amruna, hakuna katika amali hiyo amri yetu sisi, fahuwa raddun, amali hiyo ni yenye kurejeshwa. Kisha akasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, falyahdhar walyakhsha man khalafa shari'ata ar-rasul batinan wa dhahira, atahadhari na aogope yule ambaye atakhalif sheria ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa batin na kwa dhahir, an tusibahum fitna, kuwapata wao fitna, ay fi qulubihim. Anasema rahimahullahu ta'ala, fitna katika nyoyo zao, min kufrin au nifaqin au bid'ah, kupata na yeye na ukafiri au kupata na unafiki au kupata na bid'ah, au yusibahum adhabun alim, au kuwapata wao adhabu yenye kuumiza, ay fi dunya, katika dunia hii, biqatlin, imekuwa kuuawa, au had, au kupigwa had, au habs, au kufungwa, au nahwi dhalik, au mfano wa hayo. Kwa hiyo katika mambo ya msingi ya kuyafahamu ni kwamba taa ya mtume, ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam kunakusanya kumtii yeye alayhi salatu wassalam, kusadikisha habari zake, kadhalika kujiepusha na yale ambayo ameyakemea na akayakataza alayhi salatu wassalam. Kadhalika alla yu'bada Allah illa bima shara, asiabudiwe Allah jalla wa ala isipokuwa kwa yale ambayo ameyawekea sheria alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mwalimu wetu wa dini hii ya Uislamu. Allama an-nas alkitab wal hikma, amewafundisha watu kitab na hikma, wakachota ilmu kutoka kwake. Yeye ndiyo master ya ilmu. Ni ajabu kwa mtu kuweka jambo katika dini alladhi lam yashra'ahu Allah wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ambalo hajaliwekea sheria Allah wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alafu wa fi nafsi al-amr yad'i annahu habibullah, na katika wakati huu anadai kwamba yeye ni kipenzi Katika vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Halam tasma'u ar-rafidha yad'una dhalik, hamjawahi kuwasikia mashia wakidai hilo? Bali yad'un ala annahum hum ahli aljanna, bali wanadai kwamba wao ndio watu wa peponi. Waqad khalafu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na wamemkhalifu mtume alayhi salatu wassalam. Bal kafaru bima jaa bih, wameyapinga yale aliyokuja nao mtume sallallahu alayhi wasallam. Yasubuna ashabahu, wanawatukana masahaba zake sallallahu alayhi wasallam, bali watu wa karibu na yeye alayhi salatu wassalam, Aisha radhiallahu anha na wake za mtume sallallahu alayhi wasallam wote, lakini bado wanadai kwamba wao ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. La, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema ikiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala na atakusameheni madhambi yenu Allah jalla wa ala. Kwa hiyo madai tu ni jambo jepesi, lakini uhakika wa kupendwa na Allah jalla wa ala ni kumfuata, sio kumuasi Allah jalla wa ala kama wanavyofanya baadhi ya watu minasufia, wanazua yale ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado wao ndio wanaelekeza tuhuma kwa wale ambao wanalazimiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wale hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba sisi ndio vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhi daawa, haya ni madai tu, haiwezekani ukawa unampenda Allah jalla wa ala au ukadai mapenzi kwa Allah jalla wa ala kwamba anakupenda Allah jalla wa ala, alafu ukakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah ametuwekea wazi kabisa katika aya hii, haiwezekani kabisa. Ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu, hadha muhalun fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu, unamuasi Allah na hali ya kuwa unadhihirisha mapenzi kwamba wewe unampenda Allah. Hadha muhalun fil qiyas badi'u, hili ni jambo lisilowezekana katika kiasi, ni jambo jipya hili, halipo. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau ingekuwa mapenzi yako ni ya kweli, la ata'tahu, ungemtii Allah. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika yule mwenye kupenda kwa yule anayempenda ni mwenye kutii. Kwa tufahamu ya kwamba ili kuweza kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima tulazimiane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikad na katika ibadat na katika yale yote aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم